Tumeshuhudia namna ambavyo serikali inaendelea kuboresha miundombinu yetu hasa ya barabara, na hasa tukiangalia jiji la Dar es Salaam tumeshuhudia msongamano wa magari unavyoendelea kupungua. Hizi ni jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada hizi za kuunganisha barabara za mikoa na mikoa na kuendelea kukarabati barabara hizi, ni vizuri sana Mheshimiwa Naibu Spika tukaangalia katika mkoa wetu wa Lindi, kutoka Dar es Salaam barabara inayokwenda Lindi, kuna maeneo ambayo sasa hivi yanasumbua sana. Ukitokea hoteli tatu kwenda Mbwenkuru, kuna maeneo yana mashimo mengi sana kiasi kwamba magari hayawezi kupita vizuri. Lakini hata Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja katika ziara yake mkoa wa Lindi, aliona namna ambavyo barabara ile imeharibika. Hata kama mashimo yale yalitiwatiwa kifusi kidogo, lakini hali ilikuwa si shwari. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba barabara hii waitazame, kwa sababu barabara hii kwa kweli tumehangaika katika kipindi kirefu sana tangia uhuru upatikane, tulikuwa tunahangaika na barabara hii, lakini tunashukuru serikali yetu imejitahidi kuiwezesha barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuiangalia kwa vizuri ili iendelee kutuhudumia wananchi wa mikoa hii ya kusini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 30 ameongelea vivuko na usafiri majini. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuishukuru sana serikali katika kipindi cha bajeti hii ambayo tunaimalizia, katika eneo la Lindi Manispaa tulipata pesa shilingi 1.2 bilioni kwa ajili ya kujenga kivuko cha Lindi Kitunda. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hatuoni chochote kinachoendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Kitunda wanahangaika sana, hasa wanawake pindi anaposhindwa kujifungua na analazimika kuja katika hospitali kubwa ya mkoa kufanyiwa operation. Namna ya kumsafirisha mtu huyu ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaiomba serikali ituangalie, itusaidie kwa nguvu zote ili tuweze kupata kivuko kiweze kutusaidia wananchi wa Lindi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunao mradi huu wa LNG, usakataji wa gesi katika eneo hili la Lindi Manispaa, kata ya Mbanja, kijiji cha Likongo. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili lilishapimwa na lilishatolewa hati miliki ya eneo lile, na wananchi sasa hawana uhakika tena wa wao kuendelea kuishi pale. Lakini wananchi wale hawajapewa fidia zao mpaka leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaiomba serikali kuharakisha, kwa sababu eneo lile limekuwa si lao tena na limeshakuwa ni miliki sasa ya serikali kupitia shirika hili la mafuta. Kwa hiyo ninaiomba serikali yangu sikivu kuwasaidia wananchi hawa ili waweze kupata fidia na wao waweze kujiendeleza katika maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninafahamu kwamba serikali inafanya jitihada kubwa sana katika kuwawezesha vijana wetu kupata mafunzo ya stadi za kazi na ujuzi, ili na wao vijana sasa waweze kushiriki katika uendelezaji au uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru sana katika mkoa wetu wa Lindi tumebahatika kupata chuo cha VETA, Na kipo katika eneo la Lindi Manispaa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua sera ya elimu ni kujenga vyuo kila wilaya, lakini kutokana na uchumi tuliokuwa nao hatuwezi, itachukua muda mrefu sana kuweza kuwa na chuo cha VETA kila wilaya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ombi langu kwa serikali, chuo hiki kimekuwa kinatoa mafunzo mengi sana pale Lindi, lakini vijana wanaoshiriki ni wachache sana kwa sababu ya ukata wa maisha. Chuo kina changamoto zifuatazo. Kwanza, hakina mabweni ya kulala wanafunzi, lakini nyumba za walimu na miundombinu pia ya maji machafu imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tuna imani kubwa na serikali hii. Tunaomba itusaidie sana katika kuhakikisha chuo kile kinakuwa na mabweni ya kulala wanafunzi ili ndugu zetu wanaoishi katika wilaya zingine ikiwemo Liwale Nachingwea, Ruangwa, Kilwa, Lindi vijijini nao waweze kushiriki katika kupata mafunzo katika chuo kile cha VETA.